Umependeza Adela. Hebu kuvalishe. Sasa umekasirika nini Adela? Eh? Kwa nini umekasirika hivyo Adela? Usikasirike. Sawa? Hii ni furaha kwako. Pili ni heshima kwa wana Mbaratu.
Bitao, ni heshima gani hiyo? Kumbuka wewe ndio ulinieleza kila kitu kuhusiana na kifo cha wazazi wangu na aliyefanya unyama huo ni Chifu Baraba. Halafu leo unaniambia eti ni heshima kwenye kijiji cha wana Mbaratu. Wanawake Mbaratu wote wanajua kama mimi ni yatima na wazazi wangu walishafariki na aliyesababisha unyama huo ni Chifu Baraba. Leo nakubali hata Bitao mimi nitolee usichana wangu na mtu ambaye aliwanyanyasa wazazi wangu kweli?
Adela mwanangu. Hata mimi siko tayari uolewe na Chifu Baraba. Umeelewa? Ila kumbuka kwamba analolipanga chifu hakuna anaweza kulipinga. Nani atakayeweza kumpinga Chifu Baraba?
Siwezi Bitao, namchukia sana Chifu Baraba, namchukia, namchukia, namchukia katika maisha yangu. Siwezi kukubali Bitao.
Hivi Mama Gebo, unaionaje hii ndoa ya Chifu Baraba?
We acha tu, mimi sikulizishwa kabisa, ila sina tu uwezo wa kusema ndoa isifungwe, lakini mizimu ya Mbaratu inaona kila kinachofanyika katika ardhi yake.
Sijui itakuwaje, maana kila siku ukatili, ubaya, unyanyasaji wa Chifu Baraba unazidi kuongezeka.
Nyamaza, huyo anakuja. Nyoko kama nini?
Nyamaza. Umesikia? Jikaze.
Naomba unisaidie kitu mama.
Nini tena Adela?
Nataka unitoroshe.
Eh? He. We Adela, nikutoroshe? Usinisababishe nikapoteza maisha mbele ya Chifu Baraba.
Bitao, huwezi kupoteza maisha.
Ila
Nataka unistiri na hii aibu. Kama kweli unanipenda kama unavyosemaga.
Adela mwanangu, nakupenda sana mwanangu. Ila sioni wapi utakapokimbilia wewe ili usingie mikononi mwa Chifu Baraba.
Kwani Bitao unaogopa nini? Mimi si nitakitoroka hapa na kimbilia huko msituni kuungana na wanaopinga utawala wa Chifu Baraba.
Alafu kisha ungana nao.
Bitao, swali rahisi sana kwangu hilo. Ni kulipiza kisasi.
Eh?
Ndio.
We Adela wewe. Wewe. Hivi unahisi kwamba nitamweleza nini chifu ili aweze kunielewa?
Utaona utachokifanya, alafu ndio utajua utamueleza nini.
Shamu, unajua katika maisha yangu sijawahi kushuhudia hata siku moja ndoa ya mfalme au kutawazwa kwa malkia.
Kwani mimi nimewahi? Hata mimi sijawahi tena, naisubiri hiyo kesho kwa maana naona kama vile nachelewa.
Na wewe una kelele kama nini?
Shoga yangu Lazia, si unajua mwilioje.
Najua sema mwenzangu ya kwako imezidi.
Haya bwana, manake ushaniona mshamba yako msomsima utakakolewa na huyo mfalme.
Ah, hamna shoga yangu, nifanye mshamba wakati mimi mwenyewe sijui.
Njoo bwana, sogea. Afu unanibwaga saa zingine nitakutelekeza huku. Jifaa kelele.
Shamba.
Mbea kwani.
Shamba. Unajua nampenda sana Gebo.
Ah, wa! Tena ukome. Unaona msitu, ukome tena. Hiyo chungu utakiacha huko.
Nikajua utanipa moyo.
Endelea na ombi yako.
Twende. Kaa chini. Fungueni kamba hizi. Adela yuko wapi? Nauliza Adela yuko wapi?
Adela ametoroka chifu.
Unasemaje? Kwa hiyo umekula njama Adela atoroke, si ndio?
Hapana.
Sasa kama umekula njama, huu ndio mwisho wako.
Nilikuwa nimelala akanifunga kamba.
Hivi haya ni maneno kwa kweli anaweza akayazungumza mtu akamwingia akilini? Eti walinzi wangu inaingia akilini? Eti amemfunga kamba ndio katoroka, anakuzidi akili mtoto mdogo. Marekani, tumfanye nini huyu adhabu yake?
Tuna jeshi kubwa. Huyu aliyotoroka tutampata tu. Tuachane naye huyu. Tuachane naye. Tuna jeshi kubwa. Tutamkamata tu.
Una bahati, ningekuua leo na mkono wangu mwenyewe. Fungue kamba. Pumbavu mkubwa. Unaweza kunichezea mimi? Mimi ndio Mtemi Baraba. Pana kuchezea imani yangu. Hata kinichezea tunampeleka kuzimu. Toka ndani ya macho yangu sikuone. Mbavu mkubwa wewe. Huwezi kunichezea mimi. Hapana mtu kunichezea katika himaya yangu. Yeyote atakayenichezea, dawa yake ni moja, kumpeleka kuzimu. Hana adabu. Na huyo Adela atakapokamatwa lazima aletwe mzima mzima hapa. Sawa? Kipande!
Ndio mkuu.
Piga ngoma wana himaya yangu wote waje hapa.
Sawa mkuu.
Fanya haraka. Wengi mtashangaa kwa nini nimeitwa ghafla hapa. Nilichoitia hapa hakuna mazungumzo mengine, na naomba mtege masikio yenu kwa makini. Leo ilikuwa ni siku ya harusi ya Chief pamoja na Adela, lakini mtashangaa sana nikiwaambia kwamba Adela ametoroka. Sasa naahirisha harusi mpaka Adela atakapopatikana. Kwa hiyo kama kuna mtu amemficha Adela ndani, amlete mapema kabla msako wa nyumba hadi nyumba, shamba hadi shamba, pango hadi pango, msitu hadi msitu, poli hadi poli haujafanyika. Na endapo mtu yoyote atakuwa amemficha, itakuwa ni halali yangu, lazima aende kuzimu. Na nitakachofanya kwamba kama kapatikana kwako, nitakutawanya tawanya kama kuku wanavyoweza kutawanywa: kichwa, shingo, mgongo, gungunyo, bungubungu, paja, miguu mpaka vidole. Tumeelewana? Tumeelewana? Mmenielewa?
Nasema tumeelewana? Mmenielewa? Mmenielewa? Nendeni. Kwa nini mnakuwa na ulinzi mbovu mbovu? Hii ni aibu katika himaya yangu. Kwa nini mnakuwa na ulinzi mbovu mbovu? Mnataka kunitia aibu mpaka ninashindwa kufunga ndoa kwa sababu yenu nyinyi. Nani alikuwa mlinzi mkuu katika lindo ambalo Adela alitoroka? Nani?
Gebo mkuu.
Gebo yuko wapi?
Huyo
To. Piga magoti chini hapa. Kwa nini Adela ametoroka?
Sijamuona wakati anatoroka.
Kwa hiyo ina maana ulilala kwenye lindo, si ndio? Au umekula njama kumtorosha Adela?
Hapana, hapana, sijamuona wakati anatoroka mkuu.
Utaniambia nini juu ya kutoroka kwa Adela?
Sasa mkuu, nilikuwa kwenye lindo mkuu. Kweli. Hapana mkuu.
Sasa kwa uzembe uliofanya na kuua kwa mkono wangu mwenyewe. Taka kunichezea mimi? Na si huyu tu, yeyote atakayejaribu kunichezea nitamfanya kama nilivyomfanya huyu. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Hii ndio adhabu ya watu wazembe kama huyu. Nenda kuzimu, kawasalimie watu waliotangulia. Osha mkuki wangu, lete ndani. Marekani, asante sana mshauri wangu, endelea kumshauri vizuri.
Ndio. Asante. Asante sana.
Kigi,
Naam chifu.
nakupa kazi ya kumtafuta Adela. Mlete hapa Adela akiwa mzima, mfu, ameoza ngozi, mifupa, lete hapa. Sawa?
Sawa chifu.
Nakuamini. Osha mkuki, lete ndani, anza safari mpaka apatikane.
Sebo mwanangu jamani, mwenzio.
Gebo baba. Gebo mwanangu. Gebo mwanangu, Gebo. Jamani mwenzenu, jamani.
Hey! Hey! Hebu nyamazeni. Chifu Baraba amesema hataki kelele, anataka kupumzika. Na ni uchulo kulilia mzoga katika ardhi ya Mbaratu. Sasa atakayekiuka amri hii atajutia maisha yake.
Nadhani mmemwelewa. Atakayekiuka masharti haya atajutia nafsi yake.
Jamani, mwanangu mimi leo hii anaitwa Mzoga.
Usiseme hivyo mama.
Naishukuru mizimu ya Mbaratu kwa kulifumbia macho swala hili.
Nyamaza Mama Gebo, mizimu ya Mbaratu imeshalisikia tatizo lako. Mizimu imekusikia na watalifanyia kazi swala lako. Nyamaza Mama Gebo.
Sawa ndugu yangu.
Binti, tambua kwamba wewe ni mrembo sana, lakini ni kipi kilichokuleta katika msitu mkubwa kama huu hapa? Msitu wenye hatari tena sana na una wanyama wakali, halafu kuna watu makatili kama sisi ambao hatupendi hata kidogo kuwaona watu kutoka katika ardhi ya Mbaratu.
Hapana, hapana, mimi sina nia mbaya. Mimi nimekuja huku kwa ajili ya kupinga utawala wa Chifu Baraba.
Tazama, anasubutu kutudanganya watu kama sisi.
Huyu ni mmoja kati ya wafuasi wa Chifu Baraba, na nadhani katumwa kuja kututeketeza sisi.
Hapana, hapana, mimi sio mfuasi wa chifu. Chifu Baraba aliniulia wazazi wangu bila hatia yoyote, alafu kiacha yoyote anataka kunioa mimi. Nikaamua kutoroka niungane na nyinyi ili kulipiza kisasi kwenye ardhi ya Mbaratu.
Ujanja wake nishaujua. Huyo ni kifo tu, na ndiyo adhabu yake.
Lakini kabla ya kifo ni bora tupate joto lake japo kidogo.
Sawa.
Kwa maana ni muda mrefu hatujapata joto la mwanamke.
Sawa.
Mkamateni, mkamate.
Mwacheni!
Kiki tunaenda wapi huku? Yaani wewe una hata huruma hata kidogo na mimi. Unataka unirudishe kule kwa muuaji Baraba?
Ndio, lazima urudi ili uolewe na chifu, uwe malkia wa ardhi ya Mbaratu, kwa sababu ni muda mrefu sana ardhi imekaa bila malkia na wewe ndo unastahili.
Kumbe wewe ni mshenzi.
Hivi kumbe ulikuwa hujui kama mimi ni mshenzi? Mimi ni mshenzi kweli kweli. Ndio maana Chifu Baraba akanipa majukumu ya kukutafuta wewe.
Nimedondosha mkanda wangu.
Unasemaje?
Nimedondosha mkanda wangu hapo pia nimechoka hata kutembea.
Umeudondoshia wapi?
Sikula ambapo alikuwa anataka kunibaka.
Sasa sikia, wewe inabidi upumzike hapa. Kaa basi kwenye huo mti na uwe makini. Umeshanifahamu? Kaa hapa. Adela! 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 Adela!
Nani akuache? Nani akuache?
Niachie.
Huyu leo Kabo. Huyu leo lazima tumpeleke kwa mkuu. Unatusumbua sumbua sana. Wewe nani akuache? Leo utafika.
Niachie, niachie mkono wangu.
Wewe Kabo. Kabo.
Unaniumiza.
Huyu lazima afike. Kusumbua katika msitu. Hebu twende, unatusumbua sumbua katika msitu nini hapo? Acha kelele. Wewe hebu twende bwana, acha kunisumbua bwana. Huyu Koga lazima afike. Acha kunifuka. Koga. Koga. Hebu acha kelele. Koga. Acheni upuzi jamani. Mambo gani haya tunaleteana? Koga. Koga. Koga.
Adela, mbona unaonekana ni mtu mwana mawazo, alafu hauna furaha? Kwani umepatwa na nini?
Niache kikija. Nashindwa hata kukuhadisia, maana hata nikikuhadisia hauna msaada, huna msaada ambao utanipa.
Adela, Adela, usiseme hivyo. Huwezi jua katika hicho unachokiwaza, naweza nikakusaidia hata kimawazo.
Chifu Baraba atendee familia yangu kwenye ardhi ya Mbaratu.
Adela de de a de de a de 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 Samuela de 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 Adela de de a de de a Adela de de a de de a de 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 Samuela de de Adela.
Mwanangu. Basi basi basi. Aya basi mwanangu.
Vipi, mbona analia huyu?
Basi basi mwanangu msiri. Oh basi.
Mbembeleze, inawezekana ana usingizi huyo.
Ina maana tunafundishana kubembeleza sio kulea. Basi basi.
Hebu naomba mbembeleze kwanza.
Au nikupe.
Unajua huyu mimi nampenda sana huyu.
Tunampenda kwa sababu unafanana naye.
Lazima afanane na mimi mke wangu.
Basi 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 mwanangu.
Unapanda mchungwa, unaota mchungwa.
Basi.
Unapanda mahindi, yanaota mahindi. Wewe unaonaje mchungwa kwa malimao kweli?
Usijipe vichwa bure tukafana mimi ndugu yangu. Hajafana hata kidogo. Basi mwanangu.
Mke wangu, mbona umefika huko? Mbembeleze basi.
Au ni kwa chini. Eh?
Hiyo kazi ya kubembeleza ni yako wewe mke wangu. Mbona unafika mbali namna hii mama Adela?
Ah ah. Ah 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 ah. Kazi yangu wapi bwana?
Mbona hivi?
Basi mwanangu.
Mama Adela bwana.
Basi mwanangu basi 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 mama basi.
Wakile pakinunga pakile kiungo unga pile pakinunga pakile akile pakinunga pakile kiungo unga kile pakinunga pakile unga kile pakinunga pakile.
Hey! Salamu we mwana Mbaratu.
Nawe pia karibu. Karibu, karibu katika uwanja wa Msisi wa Msisi. Karibu.
Nimetumwa kwako na Chifu Baraba kukupa taarifa hizi.
Taarifa gani zaidi ya taarifa za msiba?
Ndiyo, ipo taarifa nyingine.
Zipi hizo? Nieleze bwana. Nieleze kama zipo nyingine nieleze.
Hakika ni heshima kubwa sana kwako mzee Msisiri. Binti yako anahitajika kuwa malkia katika ardhi hii ya Mbaratu. Na vile vile mkeo anahitajika amsindikize mke wa chifu katika safari yake.
Unasemaje? Unasemaje? Sasa sikiliza. Naomba uniazime masikio yako. Niazime masikio yako. Kamwambie huyo chifu wako, mke wangu hatomsindikiza mtu yoyote hapa safari yake, hatomsindikiza. Na mtoto wangu hana shida ya kuwa malkia katika ardhi hii ya Mbaratu. Nenda zako. Nenda bwana. Nenda kamwambie huyo chifu wako vipi bwana?
Mzee Msisiri, hakika ni heshima nzuri katika ardhi hii kuwa katika ardhi hii ya Mbaratu.
Nasema sitaki bwana, nenda. Mbona unang'ang'ania wewe? Nenda kamwambie. Vipi bwana? Chifu anatawala mibavu. Anatawala watu kwa nguvu. Analotakaye basi afanye. Sisi hatumtaki chifu huyo, anatumia mibavu. Wewe vipi bwana? Anatoka huko anakuja hapa, wewe usiji mke wako amsindikize, ni msindike, akusindikize wapi? Si mibavu hiyo? Kwa nini anatunyima raha? Kwa nini anatunyima amani katika ardhi yetu ya Mbaratu? Kwa nini? Amekuwa kama simba mtu limekaa kama nungu namna hii. Tawala gani? Tawala wa mibavu. Anavyotaka yeye basi iwe. Hatuna amani, hatuna raha.
Kama ilivyo ada katika ardhi hii ya Mbaratu, malkia ama mke wa chifu anapotangulia kwenda kuiona miungu ya Mbaratu, ni lazima apatikane mtu wa kwenda kumsindikiza. Mtu huyo sio mwingine bali ni rafiki yake kipenzi sana ambaye ni Mama Adela. Sasa basi, Mama Adela leo ndio atakuwa mtu wa kwenda kumsindikiza malkia katika safari yake hiyo katika miungu ya ardhi ya Mbaratu. Wazee, fanyeni kazi yenu.
Sisi tuko tayari, tunasubiria wasindikizaji.
Walinzi, fanyeni kazi yenu, mdumbukizeni kwenye shimo mwanamke. Miguu unafanya kazi yako. Nadhani zoezi letu limefikia ukingoni. Sasa walinzi, mchukueni malkia wetu mumuingize ndani ya nyumba yake.
Pole mzee Msisili, utapona tu. Jikaze.
Najikaza Tau. Tau, siko tayari kuona ardhi yetu inatawaliwa kimabavu, hasa na huyu chifu Baraba. Kwanza wanaardhi wote wampendi.
Ni kweli mzee Msisili, lakini unafikiri utafanyaje na ardhi yetu inatawaliwa kisheria?
Mimi nahakikisha nitavunja sheria zote na nitalipiza kisasi cha marehemu mke wangu, damu yake mimi nitalipiza. Siwezi, siwezi Tau, siwezi.
Nakuonea huruma sana mzee Msisili.
Kwa nini unasema hivyo?
Kumbuka, mtu unayetaka kupambana naye humwezi hata kidogo. Isitoshe ana maaskari.
Mimi naweza, najiamini Tau, najiamini.
Baba Adela, naomba nikukumbushe kidogo. Kumbuka, mtu unayetaka kupambana naye ametoka katika familia ya mashujaa. Pili ni chifu, na tatu, huwezi kutawala ardhi hii bila kuwa shujaa. Utauawa.
Potelea mbali, mimi niko tayari kufa, kwani itakuwa nimekufa kishujaa.
Ni kweli utakuwa umekufa kishujaa katika ardhi hii ya Mbaratu, lakini kumbuka utamwacha Adela yatima.
Maneno unayosema ni sahihi, itakuwa nimemwacha mwanangu yatima, lakini nina mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuitetea damu ya marehemu mke wangu, inaniuma sana, na la pili kuwakomboa wana ardhi hii ya Mbaratu kwa utawala huu wa kinyama.
Ni kweli.
Alafu nimekumbuka, naomba umweleze binti yangu Adela, mimi baba yake naingia katika mapambano hivi sasa, nakwenda kwenye uwanja wa mapambano. Ndani ya uwanja wa mapambano kuna kushinda na kushindwa. Pili, nitaposhindwa na yeye akakuwa akawa mkubwa, aendeleze kulipa kisasi cha damu ya marehemu mamake, sawa? Lakini ya mwisho, naomba unisikize kwa makini, namwachia kumbukumbu huu mkufu. Hii ni kumbukumbu, awe ananikumbuka mimi baba yake.
Sawa.
Ha? Mimi nakwenda kwenye uwanja wa mapambano, naomba unilelee binti yangu. Nikirudi sawa, lakini kama nikifa, naomba unilelee binti yangu mpaka nawe mkubwa alipize kisasi cha marehemu mamake. Naomba unibariki.
Nakutakia kila la heri mzee Msisili katika mapambano ya ardhi ya Mbaratu.
Asante sana. Naomba unilelee binti yangu. Sawa? Asante. Kwa heri.
Mnyanyue. Unasemaje?
Nimekuja kutetea damu ya marehemu mke wangu.
Minuno.
Naam mkuu.
Minuno, piga ngoma haraka sana. Waite wana himaya yote hapa kijiji cha Mbaratu. Nataka nimchome moto mbele ya watu wote washuhudie. Na utaungua nywele mpaka utosi, na hakikisha. Pumbavu, nitakubanika utaungua wewe. Piga ngoma haraka sana.
Bila kupingwa chifu.
Unajidanganya Baraba, unajidanganya mchana kweupe, na wewe utakufa kifo cha kipumbavu sana.
Unasemaje? Wana ardhi ya Mbaratu, nimewaita hapa makusudi muone kitendo alichofanya huyu mnyama. Huyu mnyama pumbavu alitaka kuniua mimi. Sasa leo hii nasema namuua huyu mbele yenu nyinyi mnashuhudia. Na mtu yoyote atakayejaribu kufanya unyama kama alifanya huyu pumbavu, nitamcharanga charanga kama njiwa kwenye kikaango. Nitahakikisha kichwa kule, mbawa kule, kibawa kule, miguu kule, kucha kule. Sitaki mzaa katika himaya yangu. Uliza ardhi yote hii kwamba Baraba ni nani. Na nitahakikisha kila mtu atakayejaribu kufanya kitendo hichi nitamfanya vibaya kama ninavyofanya huyu mnyama leo. Sasa huyu leo mtaangalia jinsi ninavyomchoma moto na nyinyi mkiwa mnashuhudia, na mchoma moto mbele yenu.
Familia yangu.
Pole sana, pole sana. Pole sana. Pole sana Adela.
Naomba usaidie kitu. Sitaki kuolewa na chifu, sitaki kabisa.
Nahitaji sana kukusaidia sana, lakini sina uwezo. Chifu Baraba ni mtu ambaye ana ulinzi mkubwa sana. Siwezi kufanya chochote, nitauawa Adela.
Sikia kwambie kitu kingine. Wewe ni mwanaume shupavu, mwanaume ambaye hata chifu mwenyewe anakutegemea wewe. Kwa nini unakuwa mwoga?
Basi Adela, sihitaji tena tuongelee hilo swala. Mimi nimetuma na Chifu Baraba nikukamate nikupeleke kwa neema yake basi. Na tena nataka nikwambie sina kingine zaidi ya hicho. Siwezi kumsaliti Chifu Baraba. Kwani mimi ni askari wake, nili hapa, sitoweza kumsaliti Chifu Baraba. Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Niache. Naomba nisaidie, nimechoka.
Pumzika hapa.
Kiki, kwa nini unataka kunisaidia? Nisaidie, nimechoka. Nisaidie, Mungu ambaye atakupa nguvu. Niamini ninachosema.
Unajua unaongea sana. Umeshapumzika vya kutosha. Inabidi tuondoke.
Ona navyoumia sasa.
Utajua.
Sitaki.
Nitakupasua.
Oh Adela,
Oh, mwana ino katawala.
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 oh
Oh mwana ino katawala. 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 Oh mwana ino katawala.
Adela,
Oh mwana ino katawala.
oh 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 Adela.